Waliongea sana kwamba hawatakuwa na msalia mtume kwa Urusi baada ya kuwa Urusi imefanya mashambulizi makubwa sana katika taifa la Ukraine. Hawa ni wa magharibi ambao walimjaza sana kichwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba yeye aanzishe mtiti, halafu wao watakuja kuingilia kati na wataishambulia Urusi nje ndani, kila kona ya Urusi itashambuliwa na magharibi. Sasa juzi nafikiri wengi niliwaambieni hapa kuhusiana na yale maamuzi ambayo yamefanywa na mataifa kadhaa ambayo ni wanachama wa NATO, ambapo wamesema wanaipa silaha Ukraine na wameiruhusu iweze kuzitumia zile silaha kuishambulia Urusi, jambo ambalo limezua kizaazaa katika mataifa ya Ulaya ya Magharibi na mengine yale ambayo hayapo Ulaya ya Magharibi, kutokana na ukweli kwamba wanahofia kutokea kwa vita kuu ya tatu ya dunia ambayo inaweza ikagharimu maisha ya watu wengi sana. Sasa japo kwa kujikumbusha, niwakumbushe kidogo mataifa ambayo yaliruhusu kwamba Ukraine ina uwezo wa kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi kwa kutumia silaha za kimagharibi, ambayo mataifa hayo ni Norway, Finland, Latvia, Poland pamoja na mataifa mengine kama Ujerumani pamoja na maeneo mengine. Marekani wenyewe nao walisema kwa siri, Rais wa Marekani Joe Biden alisema rais wa Ukraine ana kila sababu za kutumia hizo silaha ambazo amepewa kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Man, hii ilikuwa ni moja kati ya story ngumu sana kuisikia katika vinywa vya watu wengi, lakini ilikuwa ni kama mwendelezo tu cause mimi nilizungumza back then kwamba kuna kila sababu za hawa magharibi kupigika au kuingia kwenye libato ili dunia ijue nani yuko wapi. Sasa yule kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezungumza akasema tunapaswa kuepuka vita kubwa, vita kati ya Urusi pamoja na NATO. Anasema wakati tukiunga mkono Ukraine ni lazima wakati huo huo tuwe na ufahamu wa jinsi ya kuzuia ongezeko ambalo linaweza kusababisha vita kati ya Urusi pamoja na NATO. Ninaahidi bila kujali shinikizo litakuwa kubwa kwamba nitafanya kwa busara kutatua masuala haya. Katika hali ya hatari kama hii, inabidi tuepuke vita vikubwa, vita kati ya Urusi pamoja na NATO. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, ambaye huyu ndiye alikuwa ni kinara kiongozi nambari 1 ambaye alikuwa akijitokeza na kusimama mbele ya vyombo vya habari na kuzungumza kwamba wao wako tayari kuifacilitate Ukraine kwenye kila idara, kwa maana ya kwenye sekta ya silaha pamoja na vitu vingine, ili waweze kuishambulia Urusi. Sasa amegundua kwamba watu ambao wanataka kuwashambulia kwa maana ya Urusi wenyewe ni vichwa vya wendawazimu. Yani rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni kichwa cha mwendawazimu, kwa sababu yeye aliwaambia, kasema hivi: sina shida na wao kupeleka silaha pale nchini Ukraine na wakaziruhusu hizo silaha ziweze kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba atapigika mtu yeyote yule ambaye atakuwa yupo katika ardhi ya Ukraine, na hizo silaha zote ambazo wamezipeleka huko zitakuwa hazina maana yeyote ile. Sasa baada ya kauli hiyo ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye ana miaka yake 6 sasa hivi kuiongoza taifa la Urusi, tumeona kauli ambayo imetolewa na aliyekuwa rais wa Urusi mwingine Bwana Dmitry Medvedev baada ya hiyo kauli ambayo imetolewa na hizo nchi za magharibi. Yaani kuna burudani ya aina yake. Dmitry Medvedev amesema nchi za magharibi ambazo inadaiwa ziliidhinisha matumizi ya silaha zao za masafa marefu kwenye eneo la Urusi bila kujali ikiwa inahusu sehemu za zamani au mpya za nchi yetu, lazima zielewe mambo yafuatayo. Moja, vifaa vyao vyote vya kijeshi na wafanyakazi ambao wanapigana dhidi yetu vitaharibiwa katika eneo la Ukraine ya zamani na katika maeneo ya nchi nyingine ikiwa kutakuwa kuna shambulizi lolote ambalo litaanzishwa kutoka katika eneo hilo dhidi ya eneo la Urusi. Mbili, Urusi inadhani kwamba silaha zote za masafa marefu ambazo zinatumiwa na Ukraine ya zamani na ya sasa zinadhibitiwa moja kwa moja na wanajeshi wa NATO. Huu sio msaada wa kijeshi bali ni ushiriki wa moja kwa moja wa vitendo vya kivita dhidi yetu. Vitendo kama hivyo vinaweza kuwa sababu kubwa ya kutokea kwa vita, lakini pia kuwapiga. Tatu, NATO lazima italazimika kuamua jinsi ya kuainisha matokeo ya uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya vifaa au vitu au wapiganaji wa nchi za kambi binafsi katika muktadha wa kifungu cha 4 na 5 cha mkataba wa Washington. Kwa uwezekano wote, uongozi wa NATO unataka kujifanya kuwa upo juu ya maamuzi huru ya nchi binafsi za muungano wa Atlantic ya Kaskazini kuunga mkono utawala wa Kiev, na kwa sasa Hakuna sababu tena za kutumia sheria ya mkataba wa mwaka 1949 wa ulinzi wa pamoja. Na kwa wale ambao kidogo labda kwenye hicho kifungu cha 5 kwenye ile mkataba wa NATO kinazungumza kwamba kama nchi mwanachama yeyote yule wa NATO atashambuliwa na taifa lolote, basi itahesabika kwamba NATO nzima imeshambuliwa. Kwa hiyo kitendo cha Marekani, mataifa mengine kama Norway, mataifa mengine kama German na kwingine kusema kwamba watakwenda pale nchini Ukraine, hii ni alamu ya moja kwa moja kwamba sasa tupo katikati kabisa ya mgogoro mkubwa wa kidunia. Anasema hizi ni dhana potofu na hatari na zenye madhara. Msaada wa mtu mmoja mmoja kama huo kutoka kwa nchi za NATO dhidi ya Urusi, iwe ni kudhibiti makombora yao ya masafa marefu au kutuma wanajeshi Ukraine, ni kuongezeka kwa mgogoro kati yetu pamoja na NATO. Na bila kujali jinsi wastaafu wa NATO ambavyo wanazungumza kwamba Urusi haitatumia silaha za nyuklia zisizo za kimkakati dhidi ya Ukraine ya zamani, achilia mbali nchi za NATO, maisha ni ya kutisha zaidi kuliko mawazo yao ya kipumbavu. Miaka michache tu iliyopita walisisitiza kwamba Urusi haitajihusisha na mgogoro wa kijeshi na wawazi na utawala wa bandera wa NATO ili kuepuka kugombana na nchi za magharibi. Walikosea sana, vita vinaendelea. Wanaweza pia kukokotoa kwa kutumia TNWS, ingawa hii itakuwa ni kosa kubwa zaidi. Baada ya yote, kama ilivyoonyeshwa kwa rais wa Urusi na nchi za Ulaya zina idadi kubwa ya watu. Bado anaendelea kuzungumza kwamba wanaweza pia kutumia hivyo vikokotoo, lakini hili linaweza likawa ni hatari zaidi, na kwa zile nchi adui ambazo ardhi zao ziko nje ya eneo la TNW, hatimaye kuna uwezekano wa kutokea kwa mapambano. Na hii ole wao si vitisho au kuwatisha, bali mzozo wa sasa wa kijeshi na nchi za magharibi unaendelea kulingana na hali mbaya zaidi. Kuna ongezeko la mara kwa mara katika nguvu za silaha za NATO ambazo zinatumwa. Kwa hivyo hakuna anayeweza kutenga mzozo huo kutoka katika hatua yake ambayo imefikia kwa hivi sasa. Huyu ni Dmitry Medvedev ambaye anazungumza akiwa na machungu makali kabisa kwamba ninafikiri nao walikuwa wanasubiri muda ufike wa hizi nchi za kimagharibi ambazo zinaongozwa na Marekani ziweze kuingia kwenye hilo bato, na kwa bahati mbaya Marekani wameingia kwenye hilo bato. Waiting ni kuona kile ambacho kitafanyika. Na kwa hivi sasa pia unajua kuna bato kubwa sana linaendelea. Yaani kwenye yale mataifa mwanachama wa NATO wote si kwamba wameungana au wameiruhusu Ukraine kutumia zile silaha za NATO kuishambulia Urusi. Yaani kuna namna fulani hivi wanakwepana. Yaani kuna wengine wanataka ifanyike, kuna wengine wanataka isifanyike. Nimeona hiyo kupitia kwa waziri wa mambo ya nje wa pale Hungary, anaitwa Peter Szijjarto, ambaye yeye amesema kwamba kuna kila sababu ya kuzuia kutokea kwa vita kubwa kati ya Urusi pamoja na NATO kwa sababu inaweza ikawa ni hatari sana. Anasema nchi wanachama wa NATO have been granting approval for Kiev to use Western supplied weapons to hit targets deep inside Russia. Kwa maana ya nchi wanachama wa NATO nyingine zimeidhinisha Ukraine kuweza kutumia silaha ambazo wamepata kutoka magharibi waweze kuishambulia Urusi. Anasema jambo hili linaweza likawa ni baya sana kwa sababu pia lilikuwa lipo confirmed na yule katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, ambaye naye alizungumza kwamba sasa Ukraine watakuwa na haki ya kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha za kimagharibi. Yeye Szijjarto anasema hatua hii itakuwa ni hatua mbaya sana, na hii ni hatua ambayo inaweza ikapelekea dunia isiwe salama tena kwa miaka mingine mingi ijayo. Anasema kitendo cha watu kuruhusu kutokea kwa vita katika maeneo mbalimbali duniani inaweza ikawa sio maamuzi ya busara sana, huku akiamini kwamba kuna kila sababu za kukaa kwenye meza mazungumzo, halafu wakazungumza waone namna gani ambavyo wanaweza kumaliza hii mishi ambayo inawasumbua kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini changamoto ambayo inakuja ni kwamba kwa hivi sasa mjue Rais wa Urusi Vladimir Putin hatambui kabisa utawala wowote uliopo pale nchini Ukraine, kwa sababu muda wa utawala pale nchini Ukraine tayari ulishaisha wa rais aliyepo madarakani. Sasa hivi wanafanya au ni uongozi ambao ni under martial law, kwa maana ya ni uongozi ambao upo chini ya sheria ya kijeshi. That's why rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amezungumza akiwa pale Switzerland, akasema mpango au mkakati wowote ule wa amani ambao utapendekezwa na Urusi dhidi yetu, Anaita ni trap, yani anasema ni mtego huo, hawezi akaingia hata kidogo. Kwa hiyo hili ni moja kati ya eneo jingine ambalo niliona pia tuweze kushare ili mjue kwamba pamoja na mambo mengine yote ambayo yanaendelea duniani, ni lazima mjue kwamba dunia ipo katikati kabisa kabisa kuelekea kwenye huo mgogoro mkubwa kabisa wa kidunia ambao unaweza ukawa una madhara makubwa sana katika sayari hii ambayo tuko nayo. Yani dunia inajishape, lakini namna ambavyo itajishape, kuna watu wengi sana ambao wanaweza kupoteza maisha, lakini wengine watabaki kama vinara, kama ambavyo ilitokea hiyo mwaka 1945 wakati wa ile vita kuu ya pili ya dunia, ambapo hao Warusi wa Soviet waliwaua zaidi ya Wajerumani milioni 5. Moja kati ya historia na kumbukumbu mbaya sana kwa hao Wajerumani. Ndio maana sasa hivi mnaona wanasema hawataki kabisa kuona kitu kama hicho kinatokea kama ambavyo kilitokea back then.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.